Welcome back to KTN Prime. Now, a 73-year-old man has been killed by a criminal gang that attacked him and his wife in Malava, Kakamega County. Residents say the gang has been terrorizing the area for a long time and are calling on police to take action. Meanwhile, a grieving family in Teso, Busia County, is appealing to the government for assistance in repatriating the body of their loved one who passed away in Saudi Arabia.
Our family in Ikoli, Malava, Kakamega County is in mourning after a 73-year-old man was killed by a criminal gang that also left his wife critically injured and is currently receiving treatment at the Kakamega Referral Hospital. Residents claim the gang has been terrorizing the area for a long time and are now calling on police to act swiftly to restore security.
Vile niliangalia, niliona kama huyu walikuwa wanamuua kama ako tu usingizini, kwa maana nilikuwa na sense pengine kuna mtu alikuwa ameingia huko ndani wakamfungia ndani na akapuliza madawa, kwa maana hao walikuonekana kama wote walikuwa wanalala, alafu wamekatakatwa bila kushughulika na kupambana, kwa maana tumempata tu akiwa kwa kitanda chake kama amekufa na makate kate kila pali.
Nasema ya kwamba iwapo mna mzozo wowote, msitumie njia kama hii ya kuua wenzenu kama mnyama. Jameni, huyu mzee amekuwa very strong character na ameuawa katika njia ambayo ni tatanishi.
Meanwhile, residents of Mamboleo in Kisumu County are up in arms, accusing a contractor of failing to complete road construction works on time. Addressing the press, the residents expressed frustration over blocked access routes, which have made movement difficult, particularly for pregnant women, school-going children, and other vulnerable groups. They're now demanding urgent intervention to resolve the situation.
Walianza hii barabara kitambo, na wakati yenye wanakuja wanafanya wanaacha. Vile saizi wamekuja, najua hawatamaliza. Chenye huwa naona wakikuja saizi watutengeneze hii barabara juu ya watoto wakipelekwa shule, watoto wako na shida. Mvua ikinyesha hakuna pali watoto wanapita.
Wakati wa jua tunasikia vumbi sana, haswa wenye wako kando kando ya barabara. Sasa tulikuwa tunaomba wawe wakimwaga maji kila mara nyingi ili tusishikwe na vumbi.
Elsewhere in Koruruma village, Teso North, Busia County, a distressed family is pleading for the government and well-wishers' support to bring back the remains of their daughter who died 3 months ago in Saudi Arabia. According to her father, James Epurati, her daughter had traveled overseas in search of better opportunities, only for the family to receive news of her tragic passing.
Akakuwa mgonjwa na hangeweza hata kupumua hata kutembea, lakini kuanzia tarehe 18 Disemba huyo mtoto alikufa. Kuanzia wakati hiyo mpaka dakika hii hajakuja, hajaletwa mwili yake. Nimezunguka kila ofisi, ninaambiwa tu ongojea, mpaka nimeshindwa, nitaongojea mpaka wakati gani? Mtoto wangu mnaweza kutoa chini, kufufua chini, toweni, mimi nataka nipeleke nyumbani, hata kama ni mfupa, hata kama ni mafupa nitapeleka nyumbani. Na
Now, caregivers are